Karibu Tanzania bro, karibu sana Tanzania.
Asante basi, asante sana.
Tuko hapa kwa ajili yako, tumekusubiri. Unaweza ukatuambia ni kwa nini uko Tanzania leo?
Sasa niko Tanzania kwa juu ya media tour ya Break the Chains album yangu imetoka 30 days back.
Kwa ajili ya media tour Break the Chains ni nini? Okay.
Sasa niko na media tour East Africa. Leo natoka Kenya, sasa kufika Dar es Salaam, Tanzania.
Tanzania.
Karibu sana Dar es Salaam Tanzania.
Asante kabisa,
Bebe Cool, umefanya album ina nyimbo 16. Ndani ya ile album hakuna collab na Mtanzania.
si ndio?
Kwa nini umechagua Tanzania kama moja ya nchi kupromote album zako ikiwa hujashirikiana?
Si ndio niko hapa sasa
Tutegemee collab labda na msanii wa Tanzania very soon?
kwa ajili ya album. Anytime unaweza kufanya collaboration, lakini niko na macho na niko na interest kuja hapa sasa kuangalia, kuunderstand.
So sio tu media tour.
Sio tu media tour only
Umewahi kuwa Tanzania way back?
bado. Yeah,
Ni mara yako ngapi hii?
nilikuja kama 15 20 years back. Niliperform hapa na Akon, East African Bashment Crew. That's pretty some very long time.
Okay.
Yeah.
And unafikiri nini kimebadilika Tanzania after hiyo 15 years back na umerudi leo, nini kimebadilika ambacho unaona
A lot has changed, a lot.
a lot has changed?
Yes, a lot.
Unaonaje music industry ya Tanzania ina influence vipi East Africa?
Sasa, of course, hii ni music industry ya Tanzania ina namba moja wa East Africa sasa.
Who is your favorite Tanzanian artist?
Simba sasa. My favorite Tanzanian artist.
Artist, yes.
Of course, the best is always the favorite.
Ulikuwa
Sasa Diamond is number one so far, so si ndio, and he's representing East Africa very well.
Diamond is number one.
So
Ulikuwa naye pale kwenye ile KEF event ambayo iliandaliwa pale kwenu Uganda.
the coffee marathon.
You had anything that mlidiscuss ambayo Tanzania tunaweza tuka expect?
Yeah, kwa juu ya we East African artists. Sasa it's no longer hiyo kitu ya East Africa ama hiyo kitu ya kusema Uganda, mimi ni Muganda, Mkenya, mimi ni Mkenya, Mtanzania, mimi ni Mtanzania. Hapana, sasa tunaongea East Africa bana. Kwa juu ya wewe ngoja.
Bebe,
Okay, labda
Listen, it's no longer about Uganda, Kenya and Tanzania. Sasa issue ni East Africa.
okay.
Unajua? Kwa juu ya a lot is happening in West Africa. West African people wako na numbers mingi sana, 200 million people.
Yeah, sure.
Sasa lazima na sisi tukue pamoja, we get those numbers. Let's say, what's the population of Tanzania?
Around 70 million people.
70 million. Uganda, 55 million. Kenya, 50 million. Kigali, Rwanda, let's say 30 million. Burundi, let's say 20, 30 million. Congo, South Sudan. Sasa pamoja tuko about 300 million. So lazima it's time for us to combine in everything we do.
Okay. Labda Bebe Cool, umekulia Kenya, umeanzia mziki Kenya, ukaenda Uganda, lakini umekuwa ukichanganya East Africa.
Si ndio?
Soko la mziki Afrika Mashariki kwako una mtazamo gani as kuliko kutegemea nchi moja tu na kuweza kujenga na nchi nyingine kibiashara zaidi?
That's too deep Swahili. That one I didn't understand. You can ask me that in English.
What is the market of East Africa music industry? Artists do not depend on his own country, for example Uganda, but to take opportunity to another country like
Yeah, kwa juu ya it's very important for music now is global. It's globe. Kwa juu ya you can see your own artist, the top artist is not just in Tanzania. Anakujanga every time in Uganda. Anaenda Kenya. Anaenda South Africa. Sahi ako US. Last week alikuwa UK. Unajua? Sasa music we have to export globally sahi. Kwa juu ya East Africa we are good. And even not just now. Remember those days, okay? Mr. Nice, all those big artists that were here before. It was always about East Africa and to the globe. Somehow we dropped off and our West African partners walikuja walichukua ile advantage kwa juu ya East Africa, tukaanza kulala hivi.
Okay.
Lakini saa hii lazima tuende.
Okay.
Kwa hiyo kwako wewe umegundua nini? Tumeona mziki unaofanya sasa hivi ni wa hii generation ya sasa hivi ambazo umeonekana sasa hivi uko Tanzania kwenye media tour, umetoka Kenya lakini umetoka pia Uganda.
Si ndio?
Wasanii wa level yako wengi tayari walisha kuona kwamba hiyo style kama haifanyi kazi. Wewe umegundua nini na unataka ufanye nini?
Unajua sasa music is a business. Sasa it's important for you to know, are you in the music industry just to make to for fun or for business? Saa hiyo unajua every artist anataka kwenda global. Anataka kwenda global, but what's the reason? The reason is you're still doing business. Sawa. So when you see people doing something that the rest of the world is buying, lazima ufanye hivyo, si ndio? Kwa juu ya world ime move, globe ime move, inasema Afrobeat, inasema Afropop, inasema Afrotech. We toka sasa, si ndio? Kwa juu ya that's why you see every big company here, everything that works globally inakuja hapa, inakuja kila mali, inaenda kila mali, si ndio? Sasa na sisi we have to get onto the trail. We are not going to just see something happening and everybody loves that, alafu we unafanya opposite, si ndio? Unaweza kufanya music yako ya Uganda, ya Tanzania, ya Kenya, lakini first priority fanya ile music inaweza kuchukua global kwa juu ya hii ni business bana. Lazima you must learn the market. Market inataka nini? Inataka Afrobeat, inataka Afrotech. We fanya Afrotech, Afrobeat halfway, alafu ufanye bongo halfway. Kwa juu ya unataka market ya nyumbani bongo, lakini unataka pesa globally na jina global.
Umezungumzia biashara, umenikumbusha comment yako kwa Eddy Kenzo kuhusiana na Diamond kulipwa hela nyingi kwenye ile tamasha la kahawa kule Uganda, na akawa kama na complain, but wewe ulikuwa unaonyesha mtazamo as biashara aliyoifanya, lakini investment ukawa unatulia pia mfano wa wasanii wa nje. What is your comment on it, labda kwa watu ambao hawakuelewa vizuri?
Kwa juu ya hiyo comment ya Eddy Kenzo, sitaki kuongea mingi, lakini hiyo ni feeling ya kila artist. Huh? Uko na everybody's got the way they see things. Okay? But for me the most important thing, sisi wote tuko East African. How you play your business is your way. Unataka pesa ndogo, unashika ndogo.
Yeah.
Unataka mingi, unashika mingi.
Unashika mingi, yeah, sure.
Unataka you look like a bourgeois, you look like bourgeois. Unataka ku look like kama mdogo, si ndio?
Ndogo.
Sasa what I can say is hiyo yote ni lesson. Sawa? Business mind. Ule ako na business mind. So you can't blame him. So it's up to you. Play your game right. Do your business. That's it.
Okay. Na uko Tanzania sasa hivi kwa ajili ya hii album ambayo tayari mshaachiwa.
Inaitwa nani? Break the chain.
Break the Chain, okay.
Si ndio?
Yeah. Break the Chain album ambayo tayari imetoka.
Yes.
Labda unawaambia nini sasa Watanzania? Lakini nikurudisha nyuma kidogo, uliwahi kusikia ulikuwa unatamani sana kufanya collab, sijui kama ilikuwa ni sahihi, vyombo vya Uganda vilikukoti. Moja kati ya wasanii ambao walikuwa wanatamani kufanya nao sana collab ilikuwa ni Vanessa Mdee, lakini kwa sasa hayupo kwenye game, lakini tunao wasanii wengi sana wa kike so far nchini Tanzania. Jicho lako labda tukiachana na hao A-list au ambao ni akina Diamond, labda Alikiba, nani mwingine unamuona his sound is so good to you?
Unajua sasa mi niko hapa na team kutoka Uganda, si ndio? Na as I told you, we are East African people. Sahii I'll be happy to work with Gen Zs au artists wadogo. Kwa juu ya sasa mi niko na audience up here ya millennials, na sasa nataka kufanya nyimbo na young artist ako na Gen Zs.
Na hiyo ndo reason umetengeneza Break the Chains.
Sasa na msell hapa kwa old people, alafu na yeye ananisell kwa my young people. That's one game. Ile game ingine naweza kufanya collab na anybody. Kwa juu it depends on the understanding. Sisi wote we are African artists, si ndio? Nimefanya nyimbo na Nazizi and Wyre in Kenya before. Nimefanya na so many other artists huku Redsan, huku Manani. Sasa issues Ni business calculation, number one. Number two, how do we help each other as East African artists? That's the issue to me. To me, it's not really that much. Kwa juu unaona hiyo album, it doesn't have many, many artists. Kwa juu yanaweza. Lakini nikikuja hapa nataka kuchukua mmoja ama wawili artists kwa sell huko Uganda. Na nikitoka hapa huyu artist anaweza lazima anisell hapa Tanzania. So we must exchange. I've told you 200 to 300 million people within East Africa. We can sell each other. All the global artists wanatafuta mtu hapa akona numbers. Umeona numbers zimechukua Simba huko juu, si ndio?
Yeah, sure.
Sasa it's the game. So me, my job is to also teach our young artists and our people hapa kwa East Africa to work together, to join up and make those numbers. Kwa juu ya wale wanataka kuona, wanataka kuwork na artist ako na numbers. Music saa hii ni numbers.
Number.
Hakuna mambo, sio issue ya kuwa na hit song ama nini, hapana. Numbers ni numbers. Uko na numbers?
Lakini na inasemekana muziki wa Uganda, hali halisi inavyoonekana ni kwamba muziki wa Uganda umepoteza ule mvuto ambao ulikuwa nao miaka ile ya mwanzoni 2000. Unafikiri mmoja kati ya wale watu ambao mmekuwa kwenye industry kwa muda mrefu, unafikiri ni kitu gani kinarudisha nyuma muziki wa Uganda?
Unajua life, everything moves on. Today you're good, tomorrow you're not.
Yeah, sure.
Unajua? I hope I'm on the right track. What has taken the music industry behind in Uganda, or the type of music? Is that the question? Your question?
What type of
What did you ask? Did you ask?
I ask you, like, what is holding back Ugandan music?
And there's nothing holding back Ugandan music.
But it seems like to be very slow on the market. It's not, you can't even competitive with Tanzania and Kenya.
No, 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 no. There's not many other artists in Uganda from Tanzania that are playing. Unajua, it's the same thing.
Na
What you think here is the same in Uganda. Kwa juu in Uganda, you find today, the only famous artist known for music is two or three. Two or three.
ni nini kinafanya hivyo?
Lakini long time walikuwa wengi.
Ndio swali langu linarudi hapo.
Si ndio?
Sababu kubwa ni nini?
Ongoja we. Those days ilikuwa about 10 because they used to fly in Uganda every day they perform. Unajua Chameleone alikuwa anakuja hapa na perform na Tanzanian artists.
Professor J,
Professor J, there was AY, nilikuwa na nyimbo na AY.
AY.
Unajua? In 5-10 years, like about 15, 20. Lakini saa hii, they are not more than 3 or 4.
Yeah, sure.
Unajua? So the same applies to Tanzania. Sio, there's no many artists now unaweza Ugandan artists unaweza kujua hapa Tanzania saa hii.
Yeah, sure.
Sure.
Eh?
Na hii ni sababu kwa nini nakuuliza swali langu. Nafikiri ni kwa nini tunapata nguvu, tunatumia nguvu nyingi kuwafahamu.
Si ndio? The reason is because sisi bado tujajua advantage ya kuwa East Africa.
Yeah, sure.
Lazima saa hii, up to now we're still taking ourselves as Uganda, Kenya, Tanzania. Hiyo mambo ni mbaya sana. Lazima we need to understand our advantage, tuwe pamoja East Africa, patriotism, to work together, work together lazima. Those days East Africa Radio and TV ilikuwa hapa. Nilikuwa Kenya, nilikuja hapa na Akon, nilikuja na Wakenya na Waganda, tukaperform hapa. Wote wa Tanzania wakakuja Uganda, Watanzania walikuja Kenya, Wakenya walikuja Uganda. Unajua? But lakini saa hii wewe niambie mwimbaji mmoja kutoka Tanzania anakujanga Uganda kufanya media tu ama kufanya nyimbo, hata mmoja hivi. Sasa Bebe Cool sasa leo nasema nakuja ku restart hiyo system na kuambia hao waimbaji msiogope kuja Uganda bana, platform iko na sisi tutakuja hapa. Mi nimekuja sasa. Next thing I want to see a Tanzanian artist come to Uganda, media tour, make relationship, partnership. Unajua East African patriotism. Najua your president is pushing the same. President Museveni is pushing the same. Lazima tuwe pamoja. Hiyo mambo ya kuanga hapa unakuwa comfortable.
Si ndio?
Shukran sana, nadhani labda tu Watanzania watarajie nini kwa hizi siku ambazo utakuwepo hapa?
Unaongea Swahili too deep bana.
Yeah.
Sasa you're making me get lost. Unajua my Swahili is returning in the last like one week.
Tell you anything.
He's trying to say,
Nimekuwa Kenya one week. Inarudi kidogo hivi sasa.
okay, this is the last thing you are telling Tanzanians. The guy asked like what Tanzanians are expecting the day will be here.
What should they expect?
Yeah.
Very, very good music, very, mi nataka kuongea na Watanzania. I want to talk to them. I want to talk to the fans of music. I want to talk to my fans. I want to teach them. I want to ask them to listen to the music. Nataka ku open up route ya Uganda, okay? Nataka ku make relationship na industry hapa na so that artists can be able to come to Uganda and they can learn from Uganda, and then alafu also Ugandan artists, they should come here. So I just want to put up that link.
Thank you so much, sir.
Asante.